Mwalimu mkuu wa shule ya sekondari kutoka eneo la Naivasha amefariki mapema leo huku wenzake wawili wakinusurika baada ya kuhusika katika ajali mbaya ya barabarani palipo walipokuwa katika shughuli ya mtihani wa kitaifa wa KCSE. Watatu hao walipata ajali wakati gari lao walimokuwa wakisafiria ilipogonga trela kwenye barabara kuu ya Naivasha Mai Mahiu. Chris Sambu na kina cha taarifa hiyo.
Katika ajali hiyo ya mapema asubuhi, mwalimu mkuu huyo wa shule ya sekondari ya Reverend Jeremiah Gitau alitangazwa kufariki papo hapo, huku wenzake kutoka Kiambogo na shule ya sekondari ya Mustard Seed wakipata majeraha mabaya. Kulingana na aliyeshuhudia, trela lililokuwa limeegeshwa kando ya barabara ndio chanzo kuu cha ajali. Kufuatia kisa hicho ambacho kilizua utata wa mtihani huo wa kitaifa kuweza kufanyika katika shule zote tatu, serikali ilichukua hatua za dharura kuhakikisha zoezi hilo linaendelea bila wasiwasi wowote. Afisa mkuu mtendaji wa mtaala wa elimu Daktari Julius Jwan amethibitisha kuwa watatu hao wamelazwa hospitali ya Kijabe.
The only thing we can say is definitely that we all feel sad about what happened, and I think that will be discussed as we have already discussed with the police. We are not obliged to give any details. But our work is to, we have visited all the three schools, and we were at Kiambogo Secondary, we went to Blessed Seed, and now we are here at Lawrence Gitau. The learners are composed, they are sitting their exams peacefully.
Akizungumza baada ya kuzuru shule zilizoathirika, Jwan amesema kuwa mitihani iliwasili katika chuo hicho wakati ufaao na kuwa wanafunzi walianza mitihani bila tashwishi yoyote.
It's important to let you know that the learners were not informed because they had already started their exam. The exam was picked by the officers from the Ministry of Education, and everything is going on well.
Kwa upande wake, msimamizi wa elimu katika eneo la Bonde la Ufa John Ololta amesema kuwa manaibu wakuu wa shule hizo watachukua hatamu za uongozi shuleni humo. Mtihani wa kitaifa wa sekondari KCSE umeng'oa nanga asubuhi ya Jumatatu na unatarajiwa kuendelea hadi pale utakapokamilika tarehe 27 mwezi Novemba. Chris Sambu, Runinga ya KU.